Asanteni sana. Tunawashukuru, tunasema asante. Wanajubilee oye! Wanajubilee oye! Wanajubilee mpo? Wanajubilee mpo? Wananchi, wanajubilee nguvu mpo? Mungu awabariki. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Nataka mimi nianze kwa kusema ya kwamba nawashukuru nyote ambao mmetoka sehemu mbalimbali za taifa letu tukufu la Kenya kuja na kuitikia mwito wetu wa kuje tuungane pamoja kuhudhuria hii National Delegates Conference ya chama chetu cha Jubilee. Nataka niseme kwa fikira zangu, mimi fikira zangu zilikuwa zimeniambia ya kwamba siasa mimi nilikuwa nataka nilegee na niende nikashughulikie mambo mengine, na nilikuwa nafikiria ya kwamba siku ya kuitana mkutano wa National Delegates Conference ingekuwa ile siku ya kwamba mimi ningekuwa nimewaambia wenzangu, sasa mimi nimetimiza ile nimeweza, na sasa ni wakati wa kuchagua viongozi wengine. Nawaambia fikira zangu vile zilikuwa. Lakini wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Kwa sababu sisi wakati mlitupea huu uongozi, kwanza wa chama, baadaye wa nchi, kulikuwa mwongozo ambao mlikuwa mmetupea, na sisi tukajaribu kulingana na uwezo wetu kutekeleza yale ambaye tuliweza kuyatekeleza, na tukaendelea tukamaliza kwa amani na tukapatiana uongozi kwa amani. Jameni, hadharani mchana, hata wakati wananitukana mimi nikakaa kimya tu, nikasema sawa, ni haki yao watende yale wanataka. Nikakaa nimekimya, na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba, yote wakifikiria wanatisha. Haya nawaambia waendelee, lakini chama sio ya Uhuru, ina wenyewe.
Na hawa wenyewe walinipatia niichunge, na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. Na mimi sisemi hiyo kwa hasira, mimi sisemi hiyo kwa chuki, mimi nasema haya, nasema kwa heshima kubwa. Lakini inasemekana ukitaka kuheshimu ama ukitaka kuheshimiwa, na nyinyi wewe pia lazima uheshimu wenzako. Kenya ni nchi ya demokrasia. Wanajubilee waliungana na wengine na wakasema msimamo wao, na huo msimamo haujaisha, na kama utaisha utamaliziwa na wale ambao walichukua huo uamuzi, na ni nyinyi mlichukua huo uamuzi. Haiwezekani shingo iruke kichwa. Haijawahi kusikika ya kwamba wale ambao walipata vyeo vile vidogo tulikuwa nazo, ambao wanajubilee waliwapee kwa heshima kubwa, hawa ati ndio sasa wanakuja kusema ndio watatuambia vile Jubilee itakaa. La, jukumu lao wakati walichaguliwa ni kwenda kusimamia na kutetea haki za wajubilee na manifesto ya Jubilee, haki za wanajubilee, sera za wanajubilee. Na kama haiwezi, na kama uwezi, ukae kando, tutafute ule ambaye ataweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu sisi ni wanademokrasia. Na kama kwa jukumu lolote you've had a change of heart, then do the respectful thing. Just go and leave us be in peace. Na hiyo viti ambayo vyeo tulikuwa tumewapee, muturudishie kwa heshima, tupatie wengine. Nimeongea vibaya wenzangu? Nimeongea vibaya wenzangu? Sisi hatuna naambianga watu wakiniuliza, muangalie simboli yetu. Simboli yetu ni dove. Dove ni ya nini? Ni ya amani. Sisi ni watu ambao tunapenda amani. Lakini kupenda amani sio kusema we ni muoga. Tunaelewana? La. Ukitaka kuongea tuongee kwa heshima. Ah, bana hiyo. Mimi matusi mtasikia mimi nikitukana mtu. Hawa kuna wale ma-expert wa hiyo. Hawa waendelee. Ha? Wanafikiria ati kutoka kanisa waende kazi, badala ya kuomba ni matusi. Hiyo ni yao. Na vile nasema ni haki yao. Sisi wana Jubilee hatuko huko. Sisi haja yetu twaijua. Sisi twajua yale ambayo tulikuwa tunasimamia. Kweli ama sio kweli? Tunajua yale ambayo tulikuwa tunatetea, tulikuwa tunasema tunataka Wakenya watupatie nafasi tuendelee naye. Lakini Wakenya waliamua vile waliamua. Hiyo sio kusema ya kwamba tumepoteza sera zetu. Bado sisi tulikuwa tunataka mambo ya BBI yatendeke na bado tunataka yatendeke. Sasa kama ulienda kutetea, kuja ututetee. Sisi tunataka umoja ya Wakenya. Sisi hatutaki jamii kupigana. Sisi tunataka serikali iheshimike kila kona na ijumuishe kila Mkenya. Ndio mtu pahali alipo ajisikie hii ni serikali, ni nchi yangu, lakini sio nchi ya wengine na wengine hawako. Wenzangu, mimi kwa sababu sitaki kuongea, ni mengi, hapana, sitaki. Na sio kwa sababu sina ya kusema, lakini sitaki kuongea.
Lakini ile ningewaomba siku ya leo kama wanajubilee wenzangu, tuchukue siku ya leo vile tumeambiwa hapa ni wale ambao wametuhubiria leo, wenzetu Waislamu, wenzetu wa Kikristo, na wamesema ya kwamba hii iwe ni kama renewal. Kila mmoja wetu ambaye ako hapa akirudi kwake aende kufufua chama chetu cha Jubilee kule mashinani. Na sisi ambao tuko hapa Nairobi tutawasaidia kwa lolote ambalo tutaweza. Na hata wale ambao wamepewa vyeo, mjue ya kwamba hiyo vyeo sio yenu peke yenu. Nimesikia wengine hapa wakati tunataja fulani fulani wanasema lakini fulani, kama mama kama Shebesh, huyo ni ya soldier. We want you in the middle of the fight. Sio kusema ya kwamba kiti imepatiwa fulani, mwingine hayuko, mwingine hayuko. Tunataka kila mmoja wetu. Na sisi tusiende na matusi. Sisi tusiende na kuchokora na kutukana wale wengine. Sisi tusiende na mambo ya uharibifu wa mali ya wengine. Sisi tusiende na chuki, lakini sisi tusiogope kuongea ukweli wetu. Ama ni namna gani? Tunasikilizana wenzangu? Tunasikilizana wenzangu? Na vile nimesema, heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa. It's a two-way street. Na kuona wengine wamenyamaza sio kusema wameogopa. No. Get that out of your mind. Chukueni ile mnataka, mfanye viti. That will never work. Haiwezi. Haiwezi. Lakini ukitaka kuja na njia ya haki, pitia mlango wa mbele. Mambo ya dirisha muache nyuma. Mambo ya matusi muache. Behave like leaders and you shall be respected. Behave like thugs and you will be treated like thugs. Ama ni namna gani wenzangu? Ama ni namna gani? Tumekubaliana Jubilee tuiamushe. Na mimi haswa nyinyi vijana kwa sababu ndio wengi. Na haswa tena nyinyi wakina mama kwa sababu tena mkiungana na vijana nyinyi ndio wengi. Sisi tunataka mchukue hatua ya kusema tutachukua uongozi wa hii chama. Nyinyi. Sisi tunataka tufike kiwango ya kwamba sisi tukae nyuma tupatiane mawaidha. Lakini tunataka tuwasaidie nyinyi ambao mnataka kutetea haki, sera na msimamo wa Jubilee, mchukue the front line. Msibaki nyuma. Let us help you take it forward. Ndio tena tukirudi hapa tuwe tumeona viongozi ambao wametoka Mandera, wametoka Kisumu, wametoka Mombasa, wametoka Namanga, wametoka Kajiado, Kiambu, Nyeri, wametoka Laikipia, wametoka Samburu, ambao wako tayari kutetea haki ya wanachama na haki ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kuje tuwapatie uongozi, muendelee na chama. Ama ni namna gani wenzangu? Lakini kama unafikiria utatisha tisha hapo ati hoi ikuwe namna hii. Na ndio ile siku mimi hata sikuwa nikijua wakati walienda kuvamia kwa ofisi. Mimi wakati nilisikia nikasema hata kama niko peke yangu lazima niende nitetee mali ya wananchi wangu bana. Unaona? Sasa nasikia wengine wakisema ati waliona nikitembea na sijui na vijana hapo. Mimi nataka nishukuru hawa vijana ambao walijitokeza kuja kutetea chama chao. Niliwakuta huko. Na wengine hata hawakuwa wene chama, walikuwa hapo kwa sababu walikuwa wanaona ni dhambi ambayo inafanyika, hakuna haki. Kwa hivyo nyinyi vijana mimi nawashukuru. Na hata wewe ambaye nilisikia nikisema tulikuwa na wewe, nikikuona tena mimi anaitwa Gaucho sijui, nitakununulia lunch mimi bwana. Mimi si wewe, usijali.
Alijitokeza kule, alijitokeza kuja kulinda mali ya chama. Si hiyo ni haki? Kwa sababu wakati polisi waliitwa hawakuja. Sasa basi they had to do what they had to do, and God bless you and keep up the strong work. Ama ni namna gani wenzangu? Muko tayari kulinda chama chenu? Muko tayari kutetea haki ya wanachama wenu? Muko tayari kutetea haki ya Wakenya? Tutatembea pamoja. Hebu nione kwa ishara ya mikono juu ni wangapi ambao wako tayari. Asanteni sana. Nataka kwa sababu sijapata fursa hii hapo awali, ni washukuru wana Jubilee wote, ni washukuru wana Kenya wa tabaka mbalimbali ambao wamejitokeza kona na kona kunitetea wakati wanaona haki haitendeki. I want to say thank you very much. Myself and my family, we appreciate what you have done and the position you have done. Tunashukuru. Lakini wengine wetu tunaamini ya kwamba haki mwishowe lazima itajitokeza na haki lazima itatendeka. Iwe ni mwaka moja, iwe ni miaka miwili, iwe ni miaka 20, haki itatendeka kwa sababu Mungu bado yuko na Mungu halali. Gaida komaga. Gaida kagatia. Wale wanafanya vile wanafanya wakifikiria ya kwamba Mungu amelala. Mungu halali, na siku moja ndio watajionea. Kwa hayo na mengi, mimi sina mengi. Nasema tuendelee kuishi na amani, tuendelee kuishi na umoja. Wale ambao hawana furaha na msimamo wa Jubilee, tafadhali kwa heshima kuu tufanyie heshima. Simama, fungua mlango, uende, uache sisi tuendelee na barabara yetu pole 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 pole. Munasema ya kwamba imekufa chama chetu, hali nani ako na haja na maiti jameni? Kama imekufa, why are you interested? Si ni maiti jameni? Ukiona wakiitafuta ni kwa sababu wanajua Jubilee sio nini? Sio nini? We are very much alive na wataiona. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Na mbele ya tufunge mkutano, tuko na wageni wachache ambao pia wanataka na wamesimama na sisi kwa sababu ya kulinda demokrasia. Na tulikuwa tumewaambia ya kwamba sisi tuko na NDC yetu na tumewaalika.